الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. يقول الله سبحانه وتعالى في معظم كتابه: أولم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa wa Pwani, kipenzi chetu, kama ulivyotambulishwa awali na MC Headsam wa mkoa wetu wa Pwani,
Salie Mtume Muhammad.
na ndugu zangu wote na wageni wote waalikwa ambao tumehudhuria katika hafla hii ya dhikra Maulidi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Wale wenzangu na mimi ambao waliondoka majumbani kwao wakiwa na mastresi mengi, alafu walipofika hapa yakaondoka yote baada ya kumaliza kiamu mswalieni Mtume sallallahu alaihi Muhammad. Tulikuwa wengi na imani, sikuwa peke yangu. Sheikh Yahya Mkumba alikuwa ananifinya akawaambia waendelee ili yazidi kupukutika. Basi Mwenyezi Mungu aturidhie. Nimetanguliza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awalam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Sababu ya kuwakataa wale makafiri kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya sababu kubwa ni kwa sababu walikuwa hawamjui Mtume. Hili likawapelekea kumpinga. Na hata leo ukisikia mtu anapinga dhikra Maulidi Mustafa, lam ya'rif rasulah. Ukimsikia anapinga mtu mikusanyiko kama hii ni kwa sababu hamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiki kilichofanyika leo tukapata Abu Bakri Siddiq, Mwenyezi Mungu amjalie awe kama Abu Bakri Siddiq. Haya wazee wetu waliyazoea tangu zamani. Siku moja nilizungumza pale Masjidul Mu'minin, Uislamu kama umeingia East Africa, lakini vitu viwili hatuwezi kuviweka mbali vilivyochagiza watu wengi kuingia katika Uislamu, mababu zetu na mababu wa mababu zetu, zaidi ya dhikri na maulid sallallahu alaihi Muhammad. Hivi vitu viwili vimechangia sana watu wengi kuingia katika Uislamu. Sitazungumza sana kwa sababu nafasi yangu ilikuwa ni kumkaribisha shekhe wa mkoa, lakini niungane na shekhe aliyonitangulia kabla yangu kuzungumza. Tunaondoa kweli mastress yetu tukihudhuria katika maulid, lakini tusikubali kuondoka bure katika viwanja vya maulid. Tuondoke katika viwanja vya maulid tukiwa tumenyanyuliwa daraja. Ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama unasamehewa madhambi na daraja unanyanyuliwa. Naomba nikukaribishe kakaangu, billahi tawfik, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.